Leo tuko katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 10. Leo siku ya Jumapili tarehe 14 Julai 2019. Warumi, kitabu cha Warumi kina sura 16. Tumeshamaliza 9, leo tuko ya 10. Na ni miongoni mwa vitabu vizuri sana kuvijua. Vitabu vyote, kila neno la Mungu kwa kweli linafaa na ni jema. Lakini kitabu cha Warumi kinafundisha sana habari ya wokovu. Na kwa wale ambao tunapeleka sana injili kwa watu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, utakuta mistari mingi tunayotumia ni ya Warumi. Na popote pale, kila neno la Mungu ni nafaa, lakini kitabu cha Warumi kinafafanua vizuri kabisa tunaokokaje. Tunaokokaje. Labda wiki ijayo nitakuja kutoa ufupisho wa sura tulizokishazipitia, lakini kwa sababu ya uzito wa sura ya leo, sura ya 10, ngoja niende moja kwa moja kwenye sura yenyewe. Anasema kuanzia mstari wa kwanza, anasema hivi. Anasema ndugu zangu. Biblia inaposema ndugu zangu inamaanisha watu ambao waamini Mungu. Ndugu ni yule mtu ambaye ni mtu wa imani moja, mmezaliwa katika imani moja ambayo ni katika wokovu wa Yesu Kristo, ni kuzaliwa mara ya pili. Ndugu zangu. Anaongea na kanisa la watu wa Rumi. Na hawa ni watu wa mataifa, labda kuwemo na Wayahudi waliookoka, lakini sana sana Rumi ni nchi ambayo ni ya kigeni. Ndiyo Italia ya leo. Ndiyo Roma ya leo. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu. Na katumia neno dua, neno la dua sio neno la Kikristo hata siku moja. Ndio yale mambo unasikia si kuna idi kuna nini, hapana. Anasema na ombi langu au maombi yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Hii sura ya 10 ni mwendelezo wa sura ya 9. Sura ya 9 ilikuwa ni sura iliyotumia mifano mikuu mitatu kama tunakumbuka. Ilitumia mfano wa Isaka na Ishmael wana wa Ibrahimu. Ikatumia mfano wa Esau na Yakobo wana wa Isaka. Ikamtumia mfano pia wa Farao mfalme wa Misri, katika habari ya watu kuchaguliwa kuwa taifa la Mungu au kuwa watu wa Mungu. Tuliona pale. Na ilitumia hiyo mifano ikionyesha kwamba watu hawachaguliwi kwa vile tu wamezaliwa, kwamba ni mimi nimezaliwa si ni ukoo wa Ibrahimu ni ukoo wa nani. Hapana, Biblia inasema mbele za Mungu watu wote ni sawa kwa habari ya wokovu. Inawezekana kuna watu wengine Mungu anawapenda kuliko wengine kwa sababu wamesikia sauti ya Mungu. Unaweza kuniambia mzazi mwenye watoto 10 atawapenda watoto wake sawa sawa? Watoto 10? Hapana. Kuna wengine anawapenda. Yakobo alikuwa anampenda sana nani? Yusufu. Mpaka ikaleta wivu. Ni kwa sababu, sio kwa sababu alikuwa na damu nyingi kuliko wengine, hapana, ni kwa sababu anayatenda mapenzi ya baba yake. Vile vile na sisi tunapokuwa tayari kusikiliza mapenzi ya baba yetu wa mbinguni, Mungu anatupenda zaidi. Mungu anatupenda zaidi. Lakini kwa habari ya wokovu, watu wote tumepewa nafasi sawa. Mungu hana upendeleo. Huku mbele tutakuja kuona anasema hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani. Myunani akimaanisha mtu wa mataifa. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko tayari kumsikia Yesu Kristo, awe ana rangi nyeusi, awe na rangi ya njano, awe na rangi yote ile, tuko sawa mbele za Mungu. Lakini sasa kwa habari ya ule urafiki na kutembea karibu na Mungu, basi jinsi tunavyompendeza Mungu ndivyo tunavyokuwa rafiki wa Mungu. Biblia inasema Biblia inamuita Ibrahimu namuita rafiki wa Mungu mara nyingi sana. Rafiki wa Mungu. Lakini sio kila mtu anaitwa rafiki wa Mungu. Kwa habari ya kuchaguliwa kwenda mbinguni watu wote tuko sawa. Anasema twende mstari maarufu sana kuliko yote katika labda sura hii, lakini pia katika Biblia kwenye habari huwezi ukatoa wokovu ukafundisha watu habari za wokovu bila kugusa mstari wa 9.
Tutaurudia baadaye lakini tuanze tu useme. Anasema mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 9, mlango huu wa 10. Anasema hivi. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, na maneno ya kuwa ni Bwana yaondoe hayapo. Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa hiyo kuna vitu viwili pale. Anasema kuna kukiri moyoni na kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa, huyo mtu ameokoka. Wokovu sio mambo mengi sana. Sio nimeenda kanisani, si nilikuwa naimba sana. Nyimbo zangu ndo zilikuwa zinaendesha ibada zote za Tanzania. Anasema hao wote kama hawakuwahi kuamini moyoni na kutamka kwa kinywa, hao wote wameandaliwa kwenda katika moto wa milele. Kwa hiyo wokovu hauna tashwishi, hauna kubahatisha, hauna nini, hapana. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni utaokoka. Sasa tuweke kidogo tahadhari. Kumkiri Yesu, kukiri mtu kwa kweli na kumwamini. Biblia inasema hata mashetani wanamkiri na wanamwamini na kutetemeka. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo anasema hata mashetani ni kumkiri katika njia sahihi. Shetani anamjua Yesu Kristo ana nguvu, lakini bado anafanya ukaidi. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kumkiri ni kumkiri kama Mwokozi, ni kumkiri kwamba ana hatua tatu: alikuja duniani, akafa, akamwaga damu yake, akateswa, akazikwa, akafufuka. Hiyo hatua yote hiyo ukiamini kwamba ililengwa kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zako na mimi, huo ndio wokovu. Na ukaamini moyoni alafu ukaikiri. Hiyo ndio wokovu. Hapa hana maana kwamba mtu atoke hapa aseme mimi bwana tuko kwenye kanisa fulani na muamini Yesu, lakini wakati anamwamini Maria, anamwamini Papa, anamwamini mtume gani, anaamini bosi wake sijui mimi si mwingine anajiita mimi ni anamwamini TB Joshua. Kuna watu wengine wanamwabudu TB Joshua. Kuna watu wengine wanaabudu manabii sijui wa hapa hapa Tanzania wengi tu. Mwingine anakuambia yani yeye anamwabudu Kakobe. Ukimuuliza kwenye Biblia Mungu anasema nini kwa habari hajui. Yani yeye habari zake ni kumwabudu mwanadamu. Hivyo vyote tulivyoona hata wiki iliyopita. Actually nadhani tulisema siku ya Alhamisi au yes, Alhamisi. Lakini tuiseme tena kusudi. Sisi tunaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema katika Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Anasema pia katika Matendo ya Mitume 4:12, Matendo ya Mitume 4:12 anasema hivi: kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa chini ya jua kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Sasa kule kuwa na Yesu yamkini yuko sehemu ya ibada zenu na nini, lakini ni nyongeza. Mimi nawapenda sana Wakatoliki. Mimi nilikuwa Mkatoliki. Na ninawapenda sana Wakatoliki. Unaweza kusema kwa nini unawapenda sana? Nawapenda kwa kitu kimoja. Kwanza hawajui wanachokiamini. Kwa hiyo ukimjengea vizuri hoja ukamwelewesha maana ya wokovu, hana tatizo, atauelewa wokovu. Ukiacha wale wachache viongozi wao. Lakini pia ni watu wenye bidii katika, tutaona Paulo anawasema ndugu zake hawa. Ni watu wenye bidii katika ibada zao, lakini si kwa jinsi ya maarifa. Kwa hiyo mtu wa namna hii ambaye ana bidii anamtafuta Mungu, hakuna kitu kibaya kama unamwambia habari za Mungu, anamjua jua lakini hajali. Hivyo vitu sio vitu vizuri. Kwa hiyo nimetoa mfano huu kwamba huwezi ukawa unamwamini Yesu alafu unasema ninamwamini na Maria. Hapana. Huo wokovu haupo.
Anasema yeyote atakayekiri jina, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa baba yangu ni kupitia kwangu tu peke yangu. Sasa ukisha kuwa na milango mingine milango mingine ya kutaka kwenda kwa baba, huyo anasema ni wezi na wanyang'anyi. Anasema katika kitabu cha tulisome kidogo, twende katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 10. Sikuwa nimeandaa lakini nafikiri unafaa kusoma hapa. Mlango wa 10 mstari wa 7. Anasema hivi. Anasema basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia mimi ndimi mlango wa kondoo. Ni kondoo ni sisi tunaomtafuta Mungu. Anasema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi lakini kondoo hawakuwasikia. Anasema kwamba kuna watu wengine walikuja wanasema mimi ndiye nini, anasema hao wote walikuwa ni wezi na wanyang'anyi. Kabla ya hapo walikuja akina Buddha. Wapo wa miaka mingi kabla ya kuja Yesu Kristo. Wapo mpaka leo, wako katika mataifa mashariki huko, sijui Uchina, sijui Japani. Wakaja sijui akina hawa wakuu wa imani za Kihindu, sijui vitu gani. Anasema lakini hao wote walikuwa ni wezi na wanyang'anyi. Anasema mimi ndio mlango wa kondoo peke yangu. Anasema mstari wa 9 anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Amesema kuna milango mingine hapa kwenye neno hili. Anasema ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wewe wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo unaona kwamba mlango ni mmoja na imani ni moja na Bwana ni mmoja, ni Yesu Kristo. Leo hii kuna dini zinakuja na nitakuja kuifundisha sio muda mrefu, zinazoungamanisha sijui mitume na watu gani na Yesu humo humo, yani mnawaambia kwamba mimi ni, kwa mfano watu wanajiita Judeo Christians au Wakristo wanaoamini Uyahudi na Ukristo kwa pamoja. Haipo. Huwezi kumwamini, huwezi kuwa na mlango zaidi ya mmoja. Kwa Mungu ni mlango mmoja tu, ni Yesu Kristo. Turudi sasa katika Warumi tulipokuwa Warumi. Kwa hiyo tumegusa ule mstari mkubwa sana. Lakini kuna mistari mingine tutaiona huko mbele ya wokovu mikubwa. Kwa mfano mstari ule wa 13 anasema hivi. Warumi 10:13 anasema kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Anasema lazima tuliite, tuombe msaada, Bwana niokoe. Lazima tumlilie Mungu, tuombe wokovu. Kwa hiyo turudi nyuma kidogo. Huu mlango sasa tunaanza kuuchambua sasa baada ya kuona ile mistari mizito ya wokovu ambayo tunaitumia sana, ni vizuri tuikumbuke. Lakini huu mlango na mingine mingi tutaiona. Huu mlango unachoangalia sana bado ni mwendelezo wa mlango wa 9. Mlango wa 9 ulikuwa unatuonyesha kwamba Waisraeli wa sasa na watu wote ambao hasa Waisraeli wa sasa, sio kule kuwa Mwisraeli kwa jinsi ya damu hakukupi haki ya kwenda mbinguni kwa lolote. Na sana sana inaweza kuwa ni kinyume. Ndio alitumia ile mifano ya watu alitumia mfano wa kina Isaka dhidi ya Ishmaeli, akatoa mfano wa Esau dhidi ya Yakobo, akatoa mfano ule ule wa Farao, akituonyesha kwamba wokovu sio kwa jinsi ya kuzaliwa, wokovu ni kwa jinsi ya kuliamini jina Yesu Kristo na kulikiri. Sasa na akatumia sura ya 9 yote akisema kwamba, akionyesha kwamba watu Wayahudi wamepotea kwa kulikataa jina la Yesu, wakidhani kwamba wao kwa kuzaliwa kama ukoo wa Ibrahimu basi ndo wamepata haki ya kwenda mbinguni. Anasema hapana. Ndo alikuwa anatumia mlango wa 9. Sasa mlango wa 10 mwendelezo hapo. Kwa mfano anasema hivi, mstari wa pili pale Warumi 10:2 pale anasema hivi. Anasema kwa maana na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Huu ni mstari mzito sana. Leo hii dunia nzima kuna watu wana bidii kubwa sana na mambo ya Mungu lakini si kwa jinsi ya maelekezo ya Mungu, si kwa maarifa, ni kwa jinsi ya wao wanavyo Wenyewe. Ni jinsi walivyo, anasema wamejitungia ibada zao. Leo hii watu wana ibada zao. Wana wokovu wao. Wana utakatifu wao ambao umepingana na Mungu. Na mfano mmoja ni huo wa Wayahudi anaposema mstari wa kwanza ameanza anasema naomba waokolewe, kwamba hawakuokolewa. Kwa sababu alianza anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na maombi yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Hao watu wameokolewa nayo waombea. Ungekuwa wameokolewa hakuna haja, huwezi ukaomba kitu ambacho kimeshatokea. Anasema hawajaokolewa. Na hawakuwahi kuokolewa hata baada ya hapo hawajawahi kubadilika. Na anasema sasa naombea waokolewe kwa nini? Ni huku nyuma ukumbuka alianza anasema yuko tayari hata kutoa wokovu wake na kufarakana na Kristo kwa ajili ya taifa lake kwa jinsi ya mwili. Ndio mstari wa kwanza mlango wa 9. Kwa hiyo bado anaendelea kupambana kushughulika nao kwa sababu ni watu wa damu yake kwa jinsi ya mwili. Sasa anasema kitu kinachowapa shida, mstari wa pili anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Yaani leo hii watu wana juhudi kubwa sana, watu wanaweza kukuta wanalala makanisani, wanaweza kaenda kanisani hata mara 7 kwa wiki na nini, lakini anasema hiyo yote ni bure, hawajaokolewa, ni wa kuombewa hao. Kwa sababu wana bidii si kwa jinsi maarifa. Tunajuaje? Anasema maarifa yanakuja kwa kusikia sauti ya Mungu. Leo hii watu wanamwabudu Mungu kwa namna nyingi, kwa namna lakini ni nje ya maandiko. Kipimo chake wasomee maandiko, hawataki. Wana maandiko yao machache hayafiki 10 ndio wanayoyaabudu. Sasa kwa sababu hawajui maana ya wokovu wafanya, anasema hawa nao wamepotea. Hii ni picha tu ya Waisraeli wa sasa katika mwili, lakini na Wakristo wengi. Mtu mmoja alimuuliza Yesu akasema, "Bwana, ni wachache wanaookolewa?" Akasema ndio. Leo hii watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini si kwa jinsi ya maarifa. Na anasema kwa sababu wameyakataa maarifa, watu wamekataa maarifa, hawataki kusikia Biblia, hawataki kusikia kweli, hawataki kusikia wokovu, wanataka aamini anavyotaka yeye mwenyewe. Ndicho kinachofanya hawa Wayahudi Paulo awalilie, ana sura ya 9, ya 10 na hata 11 wiki ijayo atakuwa bado anahangaika na hawa. Lakini baadaye ukumbuke kwamba katika Matendo ya Mitume mlango wa mwisho kabisa, mlango wa 28, alikata tamaa nao akaondoka. Na alikuwa Rumi tayari, naona ndipo alikuwa anahangaika nao, anawaandikia na waraka huu. Na kwa hiyo anasema watu wana juhudi na Mungu lakini si kwa jinsi ya maarifa. Niseme ukweli kwamba makanisa karibu mengi, imani katika zilizo nyingi. Kwa mfano unakuta kuna makanisa yana bidii kubwa katika ujenzi wa majengo makubwa sana. Yaani anaweza kajenga mpaka makanisa yakaenda mpaka mbinguni. Hakuna mtu mmoja aliyeokolewa. Hao watu kwa Mungu ni wa kuombea. Watu wamewekeza katika majengo. Ukumbuke kuna ukisoma katika Mathayo 24, watu walimuuliza mitume alimuuliza Yesu akasema, "Bwana, tuambie haya mambo." Walianza kwanza kumuonyesha majengo ya hekalu kubwa lililojengwa kwa muda wa miaka 46. Wanasema wanaweza wanasema unaona hekalu lilivyojengwa na kupambwa kwa vito na kwa sadaka za watu. Akasema hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe, yote yatabomolewa na kuondoshwa. Akimaanisha kwamba watu wameweka bidii kubwa katika ujenzi. Leo kuna makanisa makubwa sana, maimani makubwa sana. Wamewekeza katika ujenzi sana na makanisa yote yanaweka kwenye ujenzi lakini hayana wokovu. Yote yanaenda kupoteza muda wake. Yesu anawaambia yote yatabomolewa, hakuna jiwe. Na vile vita vitakapokuja vitaanzia na hayo makanisa ambayo hayana wokovu ndani yake. Ndio kweli. Anasema ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanakuwa na juhudi ya Mungu kumjengea majengo, kufanya nini, kumpelekea masadaka makubwa, lakini si kwa jinsi ya maarifa. Mstari wa 3 anasema hivi. Sasa anataka kueleza inakuwa kwaje, yani anaendelea kuonyesha walipokosea ili uzuri na sisi tupone. Anasema hivi. Mstari wa 3 anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Anasema mstari wa 4 anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Sasa anasema wao kulikuwa kuna haki ya Mungu na haki yao wenyewe. Sasa kwa sababu hawana maarifa, hawajui haki ya Mungu. Na ukitaka kumjua Mungu soma neno lake.
Leo hii watu wanaopotea hao tunasema wanapotea kwa sababu hawana maarifa. Kwa hiyo wanatafuta haki yao wenyewe. Anasema mstari wa 3 urudie, ni mstari muhimu pia. Anasema hivi: kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Mtu ataijuaje haki ya Mungu? Haki ya Mungu inajulikania wapi? Naomba niulize hapa. Kwa kusoma neno la Mungu, si ndio? Kujua makusudi ya Mungu. Ndiyo haki ya Mungu. Leo hii makanisa ambayo huwezi kuambia kwamba tunasoma Isaya mlango wa kwanza mpaka 56, wataona kama umepotea. Wataona kama unapoteza muda, wataona kama unafanya kitu kigumu. Ndipo tunapoijua haki ya Mungu. Ndipo tunapoijulia haki ya Mungu. Ukisoma katika Isaya, hem tuende kidogo tu, Isaya 39. Ndipo utajua kwamba Mungu amesema nini kwa habari ya, kwa mfano tuseme Isaya 30, kile kitabu ambacho tunakisoma kila Alhamisi, ni mfano tu kuonyesha watu wasiojua haki ya Mungu. Kwa mfano anasema hivi, mstari wa 9 30 Isaya anasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione na manabii msitoe unabii wa haki, tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Hii ndio picha ya makanisa ya leo. Watu hawataki kusikia mambo yoyote ya Mungu, wanataka kusikia, anasema tuambieni maneno ya laini laini ya danganyayo. Sasa huwezi ukujua makusudi haya mpaka usome ile sura, usome na iliyotangulia. Sura 29 pia inasema mambo haya haya. Na sura ya kwanza na ya pili na 66 zote. Kwa hiyo anasema hawa watu walikuwa kuna haki ya Mungu hawaijui kwa sababu hawalisomi neno la Mungu na hawataki kulisikia. Alafu wakapata haki yao wenyewe ndio ikawafanya washindwe kuokoka. Na anaunganisha anasema kama wangekuwa wamejua haki ya Mungu wangejua mstari huu wa 4 anaosema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Leo hii kuna watu katika kutafuta haki yao wenyewe wanafikiri sadaka zao zinawapeleka mbinguni. Kwa mfano, wapo hawapo? Mtu anapambana anatoa sadaka nyingi, anatoa sadaka nyingi sana na nyingine za uongo, nyingine za wizi, lakini hata kama zingekuwa ni za haki. Kuna watu wanafikiri kwamba wanaenda mbinguni kwa sadaka zao. Wapo. Sadaka hata moja hawezi kupeleka mtu mbinguni. Kuna watu wengine wanafikiri wanaenda mbinguni kwa sababu wanajua kuimba sana. Wanasema mimi nilikuwa naimba kuanzia nikiwa mtoto wa miaka 6 mpaka nimefikisha miaka 80 nilikuwa kanisani. Mimi nimekuwa mwanachama wa kanisa hili tangia kabla ya uhuru. Anajihesabia haki kwa jinsi. Anasema hivyo vyote ni bure. Wokovu ni siku moja, ni wa dakika moja. Anasema saa ya wokovu ni sasa. Ni kitu cha tukio la mara moja. Ni kama mtoto anavyozaliwa. Mtoto hazaliwi kuanzia mwaka kabla ya uhuru mpaka baada ya uhuru miaka 60 baada. Hapana, mtoto anazaliwa mara moja. Wokovu ni mara moja. Tunaanza sasa kutembea katika sheria ya Mungu ili kusudi tuwe na amani na Mungu. Lakini kwa habari ya wokovu anasema Kristo ndiyo mwisho wa sheria kwa kila aaminie na kuhesabiwa haki. Mstari wa 5 na wa 6 ni usome tu haraka lakini nitachambua kidogo. Anasema kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka katika wafu. Mstari wa 8 anasema lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirio. Kwa hiyo mstari wa 8 ni nyongeza juu ya mstari wa, ni kama inafafanua au inaonyesha mawazo ya watu wanadhani kwamba mpaka sijui upande mbali sana umlete Yesu Kristo katika mipango yako. Hapana, anasema Yesu Kristo yupo katika lile neno tunalolihubiri. Anasema tuko naye, wokovu tunao, tunaishi nao, tunalala nao. Huhitaji kwenda safari. Kuna watu wengine wanataka kuokoka wanasema kwamba naenda Nigeria. Kuna watu anasema hapana, hauhitaji kwenda chini kuzimu wala kwenda mpaka mbinguni. Anasema lile neno tunalohubiri hili hili ndilo la wokovu. Ndicho anachosema katika hii mstari inayofuata.
Mstari wa 9 tulishauona, lakini ni nyongeza wa huu wa 8 kwamba kwa sababu ile neno tunalo na hili tunalohubiri, analifafanua anasema sasa hilo neno tunalohubiri ni lipi? Ni kwamba ni kumkiri Yesu Kristo moyoni na kuamini, amini kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa, anasema utaokoka. Ndio anatumia ule mstari maarufu wa mlango wa Warumi 10 mstari wa 9. Ndio anafafanua mlango wa 8 kwamba neno lile tunalohubiri ni hili, yani ndo la kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa, na ndo wokovu unapatikana. Mstari wa 10 anasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini katika kupata haki na kwa kinywa hukiri na kupata wokovu. Unaona kwamba kuna vitu viwili. Kuna haki inapatikana kwa kuamini moyoni, hatua ya kwanza, alafu sasa kukiri ndio inakupa ule wokovu. Kwa hiyo kuamini peke yake ikaishia moyoni. Kikubwa of course ni kuamini. Lakini kukiri nako lazima. Ndio sababu tunapopeleka injili inafika hatua mtu lazima akili kwa kinywa, anene atamke kwa kinywa. Aamini moyoni na kutamka kwa kinywa. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo uniokoe. Na katika wokovu anakuja kueleza hapa kuna hatua. Tuanzie mstari ule tuendelee na mstari ule wa 11. Anasema kwa maana andiko la nena kila amwaminie hata tahayarika. Kila atoae sadaka Mungu atazikumbuka. Hapana. Kila aendaye sana kanisani na kuimba nyimbo na kufanya mambo makubwa na kujenga kanisa kubwa na kufanya, kuna watu wengine leo hii wanabidi. Kwa mfano ukienda katika nchi ya Philippines. Ufilipino ni miongoni, nafikiri ndio taifa lenye Ukatoliki namba 2 nyuma ya Brazil. Wingi wa Ukatoliki. Lakini ule Ukatoliki uliokolea uko Ufilipino. Philippines. Watu kwenye zile sikukuu za Pasaka zile, kabla ya Pasaka na nini na nini pale. Watu wanachukua mapanga, wanachukua minyororo, wanajipiga, wanajitoa damu, wanajikatakata, wengine wanawambwa msalabani sana tu, kuna video, ili kusudi eti wanateswa kama si Kristo. Yaani ndio bidii yao katika kumtafuta Mungu. Anasema hiyo yote kwanza haikuandikwa popote. Pili ni kama kukejeli wokovu. Aliyofanya ni mara moja, anasema tulipata wokovu mara moja katika Yesu Kristo. Anasema Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa hiyo watu wanafanya matendo ya ibada makubwa ya maumivu. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa sio anaitwa Padri sijui Pekupeku, yuko hapo Morogoro. Havai viatu. Anavaa gauni lake, si ni gauni si kitu gani cha ajabu ajabu na kimshipi pale. Anatembea na baisikeli. Watu wanasema jamani anatafuta mbingu. Mbingu haitafuti kwa jinsi hiyo hata kidogo. Mbingu inatafutwa kwa kuamini moyoni na kutamka kwa kinywa. Anasema kwa kukosa maarifa kama Wayahudi walijitafutia haki yao. Wanasema mimi haki yangu kwenda mbinguni bwana nitakuwa sivai viatu, nitakuwa na sipandi gari, naendesha baisikeli ya zamani ya mwaka 60, nitakuwa sili, nina wengine wanasema leo hii kuna na imani hawali chakula cha nyama. Wanakula majani majani tu na kunywa maji sana na nini. Hivyo vitu vyote anasema ni haki ya kujitafutia mwenyewe, sio haki ya Mungu, na ni kwa sababu kukosa maarifa. Wangesoma neno la Mungu, hayo maarifa yangepatikana. Mstari wa 10 nafikiri tunaelewana kwa hiyo. Mstari wa 11 anasema kwa maana andiko la nena kila amwamini hatatahayarika. Mstari wa 12 anasema kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamuitao, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Huyu anayetembea pekupeku amelitia jina la Bwana na kuokoka? Hapana. Kisa kimeelezwa, sababu imeelezwa katika kuitafuta haki yako na kwa kuto kuijua haki ya Mungu kwa sababu ya kukosa maarifa na kwa kuyakataa maarifa. Kwa kuyakataa maarifa. Leo hii watu wamekataa neno la Mungu kwa kweli. Hakuna mtu yuko tayari kuja kusikia neno la Mungu na kulisoma mwenyewe, na naweza kukwambia hakuna Mkristo hapa Tanzania aliyesoma Biblia angalau mara moja kaimaliza. Ukimuuliza ni kubwa. Mfano tulishasema ndani ya degree moja tu ya miaka 4 5 mtu anakuwa amesoma vitabu 10 amemaliza. Biblia kuisoma mara moja basi milele yote ukamaliza miaka yote ya maisha yako. Anakuambia kitabu kikubwa. Ni kimoja kwanza.
Kwa nini? Sababu sio kwamba ni kikubwa, sababu hawataki kuisikia sauti ya Mungu. Basi ndio sababu yake. Sitaki kwa sababu ukisikia neno la Mungu litakwambia vitu ambavyo wewe huvitaki. Sasa mtu wa kweli aliye tayari kumsikia Mungu ni yule ambaye akisikia Mungu amesema hivi na yeye alikuwa anaamini hivi, hii cha kwake anakiacha, anachukua cha Mungu. Biblia inasema katika Warumi 3. Anasema kila mwanadamu 3:4 pale. Kila mwanadamu awe muongo na Mungu awe kweli. Watu hawako tayari kukubali kuitwa waongo na Mungu ndio kweli, neno la Mungu ndio kweli. Neno la Mungu ndio kweli. Leo hii kwa mfano juzi kwa tunasoma Mithali 11. Mithali 11 ukisoma mstari wa 22. Mfano, natoa mfano wa maneno ambayo watu hawataki kusoma Biblia kwa sababu watakutana na huo, atasikia ameguswa. Mithali 11:22 kwa mfano Biblia inasema hivi. Anasema hivi, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Sasa hapa utakuwa umewapoteza nusu ya watu. Kwa sababu kila mwanamke anajua ni mzuri, definitely. Sasa ataona nimetukanwa hapa. Atasema hili andiko ni matusi. Mimi hapa nilipo Mungu akiniambia wewe ni mpumbavu, nitamwambia Mungu nakushukuru. Na mara nyingi Mungu ameniambia kwamba hiki kitu ulichokifanya cha kiupumbavu. Unapiga magoti, unamlilia Mungu, unasema Mungu naomba uniongoze nilishinde hili na. Leo hii watu wanaangalia uzuri wa mwilini. Lakini Mungu anasema hao kama hawana akili, na akili anasema ni nini? Sio akili ya biashara, sio akili ya kusafiri, sio kwenda kutafuta bidhaa China, hapana. Ni akili ya kujua makusudi ya Mungu kwenye Biblia. Ndio akili, ndio maarifa. Anasema na ni wangapi wanatumainia uzuri wao lakini hawataki kusikia neno la Mungu. Mungu anasema hao ni nguruwe waliovalishwa pete ya dhahabu. Mstari kama huu unaonekana umeudhi watu, hawataki kusikia Biblia, wanatafuta haki yao, wanapotea. Ndivyo inapokuwa. Mstari wa 13 tunarudi katika Warumi 13 anasema kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Sasa anakuja kufafanua kuanzia mstari wa 14 na kuendelea karibu karibu mpaka 16 na 17 kuonyesha maana hilo neno. Kulitia jina huwezi kutoka hapo akasema kwa mfano Petro alifika sehemu fulani Yesu alikuwa ukisoma katika Mathayo nadhani 12 pale. Petro alikuwa anazama. Akasema Bwana niokoe. Si ndio? Aliomba, alikuwa anazama. Yesu akasema ewe mwenye imani haba. Kwa nini uliona shaka moyoni? Akamshika mkono. Petro alikuwa amelitia jina. Hakuwa na maana, sio kwamba Petro aliokoka pale. Hapana. Wokovu unaoongelewa ni huu unaofafanuliwa na mistari inayofuata. Watu wengi wameomba Mungu. Kwa mfano mtu anaweza kawa labda yuko kwenye gari inakaribia kuanguka ukamlilia Bwana niokoe. Hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi. Hiyo sio wokovu unaosema atakayelitia jina la Bwana. Anasema mstari wa 14 ndo anafafanua kulitia jina la Bwana kunakoleta wokovu ni kupi? Ni hivi. Mstari wa 14 anasema hivi. Basi wamuiteje yeye? Anasema atakayemuita jina yeyote atakayelitia jina la Yesu ataokoka. Lakini anasema basi wamuiteje yeye wasiye muamini? Kitu cha kwanza huwezi utamuita ukiwa umeshamwamini. Anarudi nyuma sasa. Anaendelea mbele sura. Anasema tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hawajamuita lazima wamwamini. Lakini kabla hawajamwamini lazima wasikie habari zake, wajue makusudi yake, wajue kifo chake, wajue alikuja kwa makusudi yake, alikuwa Mungu akachukua mwili, wasome Isaya wajue Mungu alivyopanga wokovu wake tangia zamani, hata Musa kwenye vitabu vya mwanzo kabisa. Anaendelea sasa. Mstari ule wa 14 anasema tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Lazima wahubiriwe. Lazima wahubiriwe. Kwa mfano pale Petro alikuwa hakuhubiriwa pale. Mfano alikuwa anaokoka katika mwili. Mungu ametuokoa vitu vingi sana katika mwili. Ametuokoa na njaa, ametuokoa na magonjwa na nini, lakini kwa habari ya wokovu hakuna wokovu kwa jinsi hiyo bila kumwamini. Mstari wa 15 anasema hivi. Anasema hivi, tena wahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo kuna mtiririko, kuna kulitia jina la Bwana na kuokoka, lakini kabla hapo lazima umuite mtu ambaye umemsikia Na umemsikia baada ya kuhubiriwa na umehubiriwa. Anasema baada ya kupelekwa. Lazima watu watoke wapelekwe wakahubiri. Ndio sababu ikifika mfano Jumamosi hata Jumatatu, Jumanne, siku tunazokuwa tumepata nafasi tunatoka tunapeleka watu. Kanisa linatuma watu wanaenda kuhubiri. Anasema mstari wa 10 tena watahubirije wasipopelekwa? Mstari wa 15. Mstari wa 15 unaendelea anasema kama ilivyoandikwa ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo unaona kwamba katika kuja kulitia jina la Yesu Kristo na kuokoka kuna kamtiririko kamepita hapa katikati. Kuna kumjua, kuna kuhubiriwa na kuna kupelekwa, na anahusisha na miguu. Miguu ni ndio inapeleka watu, ndio sababu tunapopeleka injili lazima tutembee tuwapelekee watu injili. Na hii kitu tuliona katika Isaya 52. Warumi ilikuwa inatimiliza ili andiko la Warumi linatimiliza maandiko yaliyonenwa na nabii Isaya mlango wa 52 mstari wa 7 anasema hivi, akiongelea habari ya wokovu utakaoletwa na Yesu Kristo wakati wa Yesu Kristo hajaja miaka 700 kabla. Anasema mstari wa 7 Isaya 52 anasema jinsi ilivyo vizuri, ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletayo habari njema. Kwa hiyo injili ya wokovu imesema tangia agano la nyuma kabisa la kale zamani. Lakini tunaiona inaenda kufanya kazi katika Warumi sura hii ya 10. Anasema ni miguu. Huwa kuna okay, unajua kuna watu wanasema miguu mizuri, miguu mibaya sijui. Watu unakuta wamepiga picha. Kwa Yesu Kristo ile miguu inayopigwa tena wengine siku hizi wanatembea miguu iko uchi uchi. Anakuambia ile ni mibaya. Miguu mizuri mbele ya Mungu ni ile ipelekayo injili. Uwe ni mguu uliopinda, uwe ni mguu uliofanya, lakini maadamu ni mguu unaopeleka injili, Yesu Kristo anasema huo ndio mguu mzuri. Sasa tukitumia hicho kigezo, nani ana miguu mizuri hapa? Kuna mtu alishapeleka injili? Kama mimi miguu yangu ni mizuri kwa sababu nishapeleka injili. Kwa hiyo na uhuru hata kuvaa kaptura ikaonekana kwa sababu si mizuri. Kwa hiyo ukitaka kuwa na miguu mizuri, Biblia inasema miguu mizuri kwa jinsi ya Mungu ni ile ambayo inapeleka injili. Ukiona hujawahi kupeleka injili, funika miguu yako isionekane kwa sababu ni mibaya kulingana na neno la Mungu. Au nisome tena, anasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema ambayo ndio injili. Mstari wa 16 na kumalizia anasema hivi. Maneno haya haya tuliona pia katika Isaya 40 53 actually. Anasema mstari wa 16 anasema lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Mstari wa 18 huo. Sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Mstari wa 16 lakini nasema je, Waisraeli hawakufahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa na kwa taifa lisilo na fahamu nitawaghadhibisha. Anaonyesha kitu kimoja ambacho ni anaongea kwa muktadha wa Wayahudi lakini na watu wote wa dunia hii. Anasema pamoja kwamba ni miguu ipelekayo injili na injili ni wokovu, lakini watu hawaiamini. Anasema ni nani aliyeamini hizi habari? Ni nani kuambia kwamba Yesu Kristo makosa yote uliyofanya zamani, uliyofanya, utakayofanya baadaye, unayofanya leo, yote yatasamehewa kwa habari ya hukumu ile ya mwisho. Sio atasamehewa mwilini, hapana. Kila kosa unalotenda mwilini inapigwa. Ndio sababu mtu hata kama ni ameokoka akafanya uzinzi anaweza kapata ukimwi ukamla. Lakini kwa habari ya rohoni kulikiri jina la Yesu Kristo na kuliamini ndio wokovu, hata hesabiwa haki, amini hata hesabiwa dhambi hata kwenye hukumu ya mwisho. Amesamehewa.
Nimesamehewa, umesamehewa. Uliyeliamini jina la Yesu Kristo pekee, sio pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo anatumia haya maandiko ambayo yanapatikana kwa mfano mstari ule wa tumetoka kuisoma hii. Kwanza anasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kuna watu wengine wanataka imani kwa kuona. Na yamkini ndio somo la leo. Yaani anataka aone miujiza, aone mambo makubwa ndo aamini kwamba Yesu ni wa kweli. Hapana, anasema imani inakuja kwa kusikia. Ananikusikia sio kitu kingine, ni neno la Mungu, sio kusikia matendo makuu, watu sijui mimi, mtu mwingine anataka sijui uje wape ushuhuda au ulivyokuwa sijui huko sehemu maisha yakakushinda baadaye Yesu anasema hapana. Hiyo sio neno la Mungu. Neno la Mungu linakwambia yeyote atakayeamini moyoni na kukiri kwa kinywa ataokoka. Imani inakuja kwa habari hizo. Na anaanza sasa katika hizi sura zina mistari inayofuata 18 na kuendelea mpaka mwisho. Anasema kwamba hakuna mtu atakayejitetea kwamba hakupata taarifa. Kwa sababu anasema mstari wa 18 anasema hivi, lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote. Kuna sehemu ambapo sauti ya Injili ya wokovu haijafika. Hapana, kulingana na neno la Mungu anasema imeenea duniani kote. Hakuna mtu atakayetoka duniani anasema sikusikia habari za Yesu Kristo. Hakuna. Leo hii Wakatoliki wanaomuamini Papa, unaweza kuniambia kwamba ni kwa sababu wanamsikia habari za Papa kuliko habari za Yesu Kristo? Hapana. Mtu anachagua tu cha kuamini. Mtu anaenda anamuita mwanadamu kama mimi na wewe anaitwa Baba Mtakatifu. Biblia inasema msimuite mtu yoyote baba duniani kwa sababu baba yenu ni mmoja wa mbinguni. Na msimuite mtu yeyote mwalimu kwa sababu mwalimu wenu ni mmoja naye ni Kristo. Lakini watu wanatoka wanamuita baba, haishi kumuita baba, anamuita tena baba mtakatifu. Mungu anasema kwamba usimuite baba. Wewe unapinga alafu juu yake unaongeza na mtakatifu. Baba mtakatifu. Kwa nini msimuite Yesu? Habari Biblia inasema habari za Yesu kuliko habari za Papa. Kwa hiyo watu anasema wanaamini wanachokitaka wao. Kwa habari ya sauti imeenea duniani mote. Ndio anaongeza mistari ya mwisho mwisho hapa. Mstari wa 16 anasema lakini ninasema je, Waisraeli hawakufahamu? Yaani wanaweza wakajitetea kwamba bwana hatukuwa na habari za Yesu, hatukujua yani kama alituchenga asema hapana, walikuwa wanajua, Musa alishaeleza. Musa aliwaambia kabisa. Anasema tena mkicheza naye ni Mungu anasema nitawatia wivu kwa taifa lisilo taifa, kwa maana watu waliookolewa. Twende mbele kwenye mlango wa 11, tutaiona wiki ijayo, lakini tuiguse mstari ule wa 6 anasema hivi. Mstari wa 7 samahani. Warumi 11:7 anasema hivi. Anasema imekuwaje basi? Kile anasema kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata. Lakini wale waliochaguliwa walikipata na wengine walitiwa uzito. Israeli walitafuta kuwa taifa la Mungu, kuwa watu wa Mungu. Anasema hawakuipata. Walioipata ni wale waliochaguliwa, na waliochaguliwa ni wale walioamini Yesu Kristo. Leo hii watu unasikia makanisa, si tunaenda Israeli kujifunza ibada. Sasa hivi watu unaenda, ukienda kwenye kanisa ukakuta watu wanakutanyika sijui maombi, unasikia wako ukutani wanafanya hivi. Wako wanafanya hivi, wako wanafanya hivi. Unakuta wanaomba Bwana Bwana Bwana. Wana waiga wa Israeli ndivyo wanavyosali hivi. Wanaenda kujifunza Israeli namna ya kuomba, wakati Biblia inasema kwamba walikuwa wanatafuta wokovu hawakuupata. Kwa hiyo wako wanakufundisha kupotea. Akitokea mtu akasema tunaenda Israeli kumhubiri Yesu Kristo. Na mimi tuko pamoja tukaenda. Lakini sio kwenda kujifunza kutoka kwa Arabi wa Kiisraeli na kujifunza kile kuna vile vikofia vile wanavivaa vibaragashia hivi. Vile vinavaliwa na watu na makundi matatu. Vinavaliwa na shehe, vinavaliwa na papa na askofu, vinavaliwa na Wayahudi marabi. Uhusiano wao wote ni kwamba wanampinga Yesu. Yaani kitu kinachowakutanisha katika hicho kikofia hicho cha shehe, cha papa na maaskofu na Wayahudi ni kumkataa Yesu. Makundi yote matatu yanakuwa yamekamilika. Hebu tumalizie kwa kusoma Zaburi ya pili. Lazima tufike sehemu fulani tujue kweli. Mimi naongea kwa msitizo kana kwamba labda naongea na watu ambao hawaamini, hapana. Nyie wote mlioko hapa mnaamini. Lakini ni ili kusudi hata msomaji, msikilizaji anayesikiliza kutoka mbali aweze kujua kweli hii. Lakini pia na sisi wenyewe tujilinde asije akatukuta. Wakati mwingine unaweza kuamini hivi baadaye ukadanganywa. Wewe lazima tuongee kwa msitizo. Anasema katika Zaburi ya pili mlango wa pili wa Zaburi pale mstari ule wa pili anasema hivi, mstari wa pili Zaburi 2 anasema hivi: wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Dunia inajipanga dhidi ya Mungu Baba pamoja na Masihi wake ambaye ni Yesu Kristo. Ndiyo nakwambia huo utatu unaosema unaovaa kile kikofia na wanaofundisha kusali wakiwa wamegonga ukuta hivi. Ndiyo inatimiza Zaburi ya pili. Dunia inakusanyika, hawa Warumi, hawa wa Mashariki ya Kati, hawa wa wapi, wote wanakusanyika, wote tabia yao ni moja, ni kwamba hawamkiri Yesu Kristo. Na Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Hao wote hawako katika njia ya Yesu Kristo, hawaendi kwa Baba, wanaenda kwa baba yao Shetani. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutupa kweli yako katika sura hii ya 10 ya kitabu cha Warumi. Mfalme, tunaomba wokovu wako ukawafikie wote ambao Mungu wa mbinguni umewaridhia waweze kupokea wokovu wako. Neno lako limeenea duniani kote na wokovu wako ni bure, na yeyote ambaye ana kiu Mungu umemwambia aje anywe bure. Wokovu ni bure, tulipewa bure, inabidi tutoe bure. Mungu tutie nguvu, tutie makusudi yako, tutie uwezo wako kuweza kufikisha wokovu bure kwa mataifa na kwa watu wote, ukianzia hapa na hata misho ya dunia. Baba, tunakukabidhi vipindi vinavyoendelea katika ibada hii. Vyote Mungu kwa pamoja nasi na kutuhubiri na kutufundisha. Mungu tunakushukuru. Tubariki katika mwili na katika roho, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunakushukuru na kupokea. Amen.